Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Pale Bunda, na nitakapomaliza nitakwenda kufanya mambo mengine. Sasa ndugu zangu, pamoja na utekelezaji wa miradi kadhaa ya maendeleo na leo hapa kumesifiwa utekelezaji mzuri wa madarasa. Wengine wanasema madarasa Mama Samia, wengine wanasema madarasa ya Uviko. Kumesifiwa kwa utekelezaji mzuri, ingawa maeneo mengine hawakufanya vizuri, lakini kwa ujumla kwa nchi nzima madarasa haya yamejengwa vizuri. Lakini niseme kwamba kamati zile zile ambazo zimesababisha madarasa haya yajengwe vizuri, kamati zile zile zitumike kufuatilia ujenzi wa vituo vya afya ambavyo viko tena nchi nzima, lakini pia miradi ya maji ambayo iko tena nchi nzima. Kwa hiyo ari ile ile, kasi ile ile ya zile kamati iendelee kwenye miradi mingine hii. Lakini ndugu zangu wa Mara, pamoja na utekelezaji mzuri wa miradi hiyo au madarasa, nilichokisikia hapa kwa kiasi kikubwa, kuanzia kwa mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa leo kama umeota, nilikuwa nikufyatue hapa, lakini umeanza mwenyewe kuyasema, na hii inanionyesha kwamba kweli unafuatilia na unafanya kazi. Lakini vinginevyo, kwa taarifa nilizo nazo, ilikuwa nikufyatue leo hapa. Lakini pia nimesikia kutoka kwa wabunge, nimesikia kutoka kwa watu mbalimbali waliosema hapa. Nilichokisikia kwenu Wanamara ni kwamba kuna fedha nyingi zinaingizwa kwenye mkoa huu, lakini kuna ufujaji wa fedha hizo, kuna ucheleweshaji wa kutekeleza miradi inayoletwa au iliyopangwa kutekelezwa kwa fedha hizo, na hili linafanywa Wanamara tuko, uongozi wa mkoa uko, viongozi wa wilaya zipo, halmashauri zipo, lakini bado yanaendelea. Sasa nataka niseme kwa wale wakurugenzi wa halmashauri, mlikuwa kwenye kipindi cha matazamio kwa miezi 6 nadhani, toka mlipoteuliwa mpaka itakapofika Februari 18 mwaka huu. Nimemwambia Waziri TAMISEMI aniletee taarifa ya utekelezaji, taarifa ya kazi walizozifanya wakurugenzi maeneo mbalimbali. Taarifa ile itatuambia mkurugenzi gani ndiye, gani siye, nani kafanya, nani kazubaa, na hapo tutaamua nani abaki, nani aondoke, pamoja na wale niliowaondosha jana, sijua ujuzi. Kwa ndugu zangu, niwaambie tu kwamba ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi hii, fedha zinazoshushwa halmashauri, serikali tuko karibu sana kufuatilia. Lakini wengi wenu hapa mmelalamikia miradi ambayo ina shida, miradi ambayo haiendi, miradi ambayo haitekelezwi. Kuna mradi wa barabara ya Makutano au Makutano Juu mpaka Sanzate kilomita 50. Huu ni mradi ulioanza mwaka 2013. Kilomita 50 zimeanza 2013 hadi leo hazijakamilika. Fedha, gharama za mradi ni bilioni 54 na milioni 590 na kitu kidogo. Naambiwa changamoto iliyokuwepo si fedha. Changamoto iliyokuwepo ni kubadilika kwa michoro ya barabara, lakini pia uwezo mdogo wa mkandarasi kivifaa na kifedha.
Mkandarasi hana vifaa vizuri vya kufanya kazi, lakini pia hana fedha za kufanya kazi. Anasubiri serikali ilipe ndio afanye, serikali ilipe ndio afanye. Sasa wakandarasi wa aina hii, mkuu wa mkoa, iwe mwisho. Wakandarasi wa aina hii walikuwa miaka 10 15 nyuma. Sasa hivi hatutaki. Unatafuta mkandarasi mwenye uwezo, sio anasubiri serikali mlipe ndio afanye kazi. Hapana, mkandarasi mwenye uwezo na mkandarasi anayeaminika. Kilichofanyika kwenye mradi huu ni nini? Ni kumwongeza muda. Amepewa muda mpaka tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu. Lakini nadhani hili limefanyika kwa sababu ya kuoneana aibu, kwa sababu ya muhali. Mkandarasi ni mwenzetu, ameshashindwa toka 2013, hajatekeleza, anaongezewa muda mpaka Februari mwaka huu. Februari tayari niko hapa, mwisho wa mwezi tuone kama ataweza kufanya hii barabara. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, vunja huo mkataba na muanze upya. Lakini kati ya hizo bilioni 4 milioni 457 zimeshatolewa. Kilomita 5 hajajenga hata kilomita 2, lakini bilioni 4 milioni 457 zimeshatolewa. Naambiwa changamoto ya kuchelewa ni kuchelewa kwa malipo, lakini pia uwezo mdogo wa kifedha wa mkandarasi, vile vile mitambo isiyoridhisha kwa mkandarasi. Naambiwa hii ni barabara haiwezekani kuwa ya TANROADS kwa sababu ni kilomita 5, hawa ni TARURA. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, mradi mwingine huo. Mradi mwingine ni ujenzi wa makao makuu ya halmashauri wilaya ya Bunda. Gharama ya mradi ni bilioni 3 milioni 500. Fedha iliyotolewa mpaka sasa hivi ni bilioni 1. Mradi umeanza mwaka huu 2021, lakini fedha shilingi milioni 400 zimeshatumika. Ukienda pale kwenye halmashauri hakuna kilichopo. Kuna nondo zimesimama na mashimo yamechimbwa, fedha milioni 400 zimeshatumika. Nimeuliza kwa nini, wanasema vifaa havijasogezwa kwa sababu hakuna ghala ya kuwekea vifaa. Sasa sijui mkandarasi alitegemea aweke wapi hivyo vitu. Sijui alitegemea aweke wapi hivyo vitu. Lakini changamoto zilizoko pale ni mvutano wa eneo la ujenzi huko nyuma, ndio maana wamechelewa, baina ya jimbo la Mwibara na jimbo la Bunda, lakini nadhani wamemalizana, ndio maana halmashauri inajengwa. Lakini pia naambiwa ujenzi unasuasua, lakini watu wote wako hapo, DC yuko hapo, Dedi yuko hapo, wakuu wa idara wako hapo. Lakini hili swala la milioni 400 kutumika na vitu havipo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba wahusika waliohusika na haya, nadhani itakuwa ni mkuu wa kitengo cha fedha au idara ya fedha, mipango na watu wa manunuzi, wakae pembeni wapishe uchunguzi. Naambiwa mkurugenzi aliyoko pale ni mpya katika wakurugenzi niliowaleta, lakini amezidiwa na wakuu wa idara. Kwa hiyo nyinyi fanyeni uchunguzi na mimi nitaleta watu wangu wafanye, tujue tatizo ni nini na tuchukue hatua. Lakini mkandarasi naye Suma JKT naambiwa naye spidi yake ni ndogo. Sasa hapa si kwa sababu ya fedha, kwa sababu fedha zipo. Kuna sababu gani? Tutaangalia kwa nini halmashauri kipindi chote hicho haijajengwa na mkandarasi Suma JKT yupo. Twende kwenye ujenzi wa hospitali hii hapa. Tunaambiwa hospitali hii ilijengwa miaka ya 70 na kwa miaka 40 na kidogo hospitali ilikaa bila kuguswa.
Mpaka miaka ya karibuni kuanzia 2019 nadhani ndio tumeanza kuijenga na kufikia ilivyo. Naisema hospitali hii kuonesha miradi inayokaa Mara kwa muda mrefu bila kushughulikiwa. Lakini mradi mwingine nimemsikia mbunge Mheshimiwa Muhongo leo asubuhi, mradi wa kilimo cha kumwagilia maji kule Bugwema. Anasema ni mradi wa siku nyingi toka miaka ya 70, lakini mpaka leo hakuna kilichofanyika. Mwalimu Nyerere alianza ukaachwa hapa. Nimeyasema haya yote ili watu wa Mara muone kilema chenu. Kilema chenu ni kwamba hamjali maendeleo ya wananchi. Kilema chenu ni kwamba viongozi mna ubinafsi, mnajitizama nyinyi, hamtizami maendeleo ya wananchi. Ingekuwa mnajali maendeleo ya wananchi, kusingekaa miradi muda wote haitekelezwi, inakaa mpaka rais afanye ziara, waziri afanye ziara. Inaelekea uongozi mkoa wa Mara hauko imara, kwenye mkoa, kwenye wilaya na halmashauri zetu. Kwa hiyo naomba mjitathmini. Wakati mimi nakwenda kufanya uchunguzi kwa upande wangu, kuwa mkoa, wakuu wa wilaya, madedi, mwende mkajitathmini. Hilo swala la wakuu wa idara halina ubishi, tunakwenda nalo mbele kwa mbele kulifanyia kazi. Na nataka niwaambie hapa kuna wakuu wa idara kadhaa ambao watapisha hizo nafasi. Hatuwezi kuendelea na watu wameng'ang'ana hapo, wameiva kwenye wizi, miradi haiendi, kuna kuvutiana, pesa zipo muda mrefu, miradi haifanywi, nini tunagombana, ujengwe kulia, ujengwe kushoto, huku kwa mbunge, huku kwa diwani. Watu wanachelewa kupata maendeleo. Haiwezekani. Watu wa Mara naomba mjitathmini, mjiangalie vizuri.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.